Simba wanauhitaji kwa sababu kumbuka Kevin Nashon ni attacking midfielder ambaye ana uwezo pia wa kulindia backline yako. Tofauti na namna ambavyo Kagoma anacheza, Kevin Nashon ana uwezo mkubwa sana. Ni vile tu Yanga nafikiri alisha kumtaka msimu uliopita kama sio msimu kadhaa hapo nyuma. Kwa hiyo nafikiri Simba wamechungulia wakaona kwa sasa, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika eneo la midfield, Kevin Nashon ndio option bora, na ukizingatia pia wamemuongeza mkataba Kagoma. Kwa hiyo wana option ya Kagoma, wana option ya Kevin Nashon kama watampata kweli, lakini kwa sasa huwezi kuzungumza chochote kwa sababu bado ni tetesi, lakini pia bado ni mchezaji halali wa Pamba. Kwa hiyo ni swala la kungoja na kuona dirisha itakapofungwa na usajili utakapoanza, basi mengine tena, lakini kwa maana ya ubora na uhitaji, of course Simba wana uhitaji wa kuwa na Kevin Nashon kwa sababu ni kiungo mzuri na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuivusha timu. Pia ana sifa moja ya kupiga pasi ndefu, amini zile pasi za kuvuka mistari miwili mitatu. Kwa hiyo ni option bora kwa maana ya eneo la kiungo, na ndio ambalo Simba anateseka mpaka sasa, bado hawajapata mbadala sahihi wa viungo ambao wameshawahi kuwa nao. Kwa hiyo ni sehemu sahihi sana.
Moja ya comment ambazo zilizua sintofahamu ni comment ya Ally Kamwe kwenye peji ya Kelvin Nashon kumwambia kabla ya mechi ya Pamba, alimwambia kijana tunakutegemea sana dogo, ikaonekana kama amemkataa kidesign fulani. Watu wakaichukulia kwamba pengine huenda kwa sababu dili lake la Simba liko mbioni kukamilika.
Sasa mimi huwa sidili sana na hivyo vitu vya nani vya social media. Professionally Kevin Nashon ni mchezaji wa Pamba na hizo zingine zabaki kuwa tetesi na ni assumption za hapa na pale, lakini bado kwangu sio kitu cha uzito huo. Yeah.
Mechi ya leo bwana, Yanga Mtibwa na Yanga, hebu tuambie tathmini yako.
Ni miongoni mwa mechi bora sana, miongoni mwa mechi bora, na matokeo ya mpira yako matatu. Kuna kufungwa, kufunga ama kudraw, na moja katika hayo matokeo matatu ametokea Yanga kapata draw, na maana ni sare ya 4, si ndio? Kwa hiyo katika zile mechi ambazo Yanga angetakiwa kupata pointi 9 ameondoka na pointi 4, kama no ni sare ya 4. Kwa katika zile mechi ambazo angetakiwa kuondoka na pointi 12 ameondoka na pointi 4. Kwa amedondosha pointi kama 8. Sasa sio kwa maana ya mwendelezo, of course unaweza kusema Yanga na mwendelezo mzuri, lakini ni miongoni mwa mechi bora sana Yanga toka mechi ya dabi ya Kariakoo mpaka mechi ya mwisho kabla ya hii. Complaints zilikuwa nyingi sana kuhusu fitness level, wachezaji wanavyoperform, namna wanavyocheza. Angalia goli la Yanga waliopata, unaona ni juhudi binafsi za mchezaji Mwanengo na namna ambavyo wamecheza. Kwa kifupi ni kwamba Yanga wame display performance bora sana. Leo walikuwa na on target ambacho ndio kilikuwa kilio cha watu wengi 7. Na ngoja kuona wachambuzi Mtwara watakuja na kitu gani, na hawatakwambia namna ambavyo Yanga amefanyiwa makosa mengi na madhambi mengi sana. Angalia namna ambavyo Pacome Peodoh Zouzoua mchezaji amekuja amekita mguu kama ambavyo walikuwa wamekita kwa Dube, kama ambavyo walikuwa wamekita kwa wachezaji wengine mbalimbali, kama ambavyo Mzamiru alimchezea Shabalala, sio? Lakini hakukuwa na reaction yoyote kwa pande zote mbili. Kwa unakuta mwisho wa siku ni kama kuna ka agenda fulani hivi kanasukumwa. Lakini mimi niseme kitu kimoja, Yanga inazidi kuprove kwamba wao ni timu bora sana kwa maana ya ubora wa wachezaji, ubora wa fighting spirit. Angalia hata goli ambalo Diarra amefungwa, anaruka kwenda kuchukua mpira, mchezaji wa Mtibwa, wachezaji wawili wa Mtibwa wakamsukuma kwa akaukosa mpira, akajikuta na Diarra hawezi kumfunga goli kama ile hata iweje, hafungi goli kama ile. Lakini angalia foul iliyochezwa, na ndio maana unaweza kuona reaction yake ya mwisho baada ya mchezo, alimfuata moja kwa moja mwamuzi, kwa sababu mwamuzi ndio uangalie mpira unapoenda. Hakuna namna ambavyo kipa anaweza akadaka mpira ikiwa amecheza foul. Alikuwa anaruka kuchukua mpira, wachezaji wawili wa Mtibwa wote wakamsukuma, tena sio yani kwa kumpushi kabisa. Sasa unaweza kuona ni namna ambavyo Yanga anapambana na vitu vingi sana. Anapambana na vitu vingi, lakini isivyo bahati hapotezi mchezo, bali anadondosha point.
Machangu, unavyosema kuna kaajenda, maana yake kuna namna zinatengenezwa figisu za kuikwamisha Yanga.
Inawezekana kuna bingwa ameandaliwa.
Bingwa ameandaliwa.
Inawezekana kuna bingwa ameandaliwa. Katika kipindi kigumu kama hichi, unaona timu inapambana. Alafu fuatilia matukio yote ya mechi za Yanga zote. Alafu fuatilia matukio ya mechi za wapinzani zote. Unaweza kuona kuna namna fulani ambapo kama kuna ajenda fulani ama kuna mtu ametengenezwa kwamba wewe utakuwa bingwa tu iwe iwavyo. Lakini sivyo bahati, Yanga hapotezi mchezo bali anadondosha point. Na uzuri mmoja ni kwamba anaendelea kucheza back to back na hajalalamika, anazungumza kuhusu wachezaji wake na majeraha, anatumia kikosi chake kama kilivyo na anazidi kuenza. Kwa unaweza kuona ni bado najaribu kuangalia ni namna gani ambavyo huyu mtu anavyocheza na anavyopambana, lakini still bado kuna sehemu ni kama kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu huwezi ukaona timu moja inachezewa reckless foul zaidi ya mechi 3-4 mfululizo, alafu bodi ya ligi inakaa kimya, kamati ya masaa 72 inakaa kimya. Of course Yanga wanaweza kuwa wenyewe wanajilaumu kwamba tumekosa goli, Mwanengo kakosa goli, Pacome Peodoh kuna sehemu alikuwa anatakiwa kutap in kapiga vibaya, Mudathiri haya basi kakosa goli. Kwanza kuona kuna magoli mengi ambayo wameyakosa, pengine stories ingekuwa hii tunaozungumza hapa sasa hivi, lakini yote katika yote ni moja ya mechi bora sana ambayo Yanga ameipata kwa Singida na ameprove kwamba yeye ni nani. Mpira wa nchi hii ukichezwa kwa haki, kuna timu ambazo haziwezi kupata matokeo, ila kile ambacho anafanyiwa Yanga unaona kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea ambacho sio sawa na sio haki.
Ni changamoto ni mwalimu ama Yanga inakwamishwa na majeruhi pia?
Sidhani kama Yanga inakwamishwa na chochote, kwa sababu ukiniuliza kuhusu mwalimu nitakuuliza ni kitu gani ambacho mwalimu amekifanya. Kama mwalimu amemaliza amefundisha, amepanga kikosi chake, wameenda, wamekosa magoli. Angalia kama goli la mwisho ambalo Mwanengo amelikosa. Hii ilikuwa ni a simple goal tap in, weka kule kwenye nyavu ndogo, kaa kwenye kibendera shabikia, chukua point 3 ili inakuwa imekamilika. Lakini sivyo bahati amefanya alichokifanya, lakini pia huwezi kumlaumu kwa sababu hauko kwenye wakati ule, kwenye ile movement, hicho ndicho ambacho aliweza kukifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku utaangalia, angalia sasa namna ambavyo Yanga wanachokifanya. Angalia hasira ambazo amekuwa nazo Diarra. Angalia reaction yake. Yule ni mtu ambaye anajua kabisa kwamba hizi pointi zina umuhimu gani kwetu na tunapitia kipindi gani, na wamepambana. Alafu anachezewa foul ambao unaona kabisa kwamba anayetakiwa kunilinda hareact. Nadhani ulimuona Engineer Hersi. Ilibidi yeye mwenyewe baada ya watu wote ndani kushindwa, ilimbidi yeye kushuka akaondoka na Diarra. Kwa nini? Anajua kabisa umuhimu wa Diarra, anafahamu kinachoendelea, anajua namna ambavyo mechi imeenda. There is no way goalkeeper kama Diarra anaweza akakubaliana na matokeo ya kirahisi rahisi vile. Angalia goli la Sulemani Mwalimu Zanzibar. Mtu wa kwanza kwenda kumpressure kibendera kumwambia nilikunyooshea mkono muda mrefu, nikakuonyesha reaction ni kitu gani kimetokea, na refa alikuwepo. So kwa ni goalkeeper fulani ambaye anaendelea kuwafundisha magolikipa wengine namna ya kuwa aggressive na kudai kile ambacho kinastahili kufanyika. Isivyo bahati bado nimekaa kimya, nangojea kamati ya masaa 72 itafanya nini na itachukua tukio gani kwenye mechi hii. Nategemea kumuona Diarra akifungiwa mechi zisizopungua 3. Hilo chukua kutoka kwangu. Kamati ya masaa 70 kwa mara ya kwanza leo itafanya kazi kwa haraka usivyotegemea.
Usishangae taarifa ikatoka kesho.
Hata usiku wa leo inaweza katoka.
Yanga anazidi kudondosha alama moja moja anazookota na alama mbili anazipoteza, anazidondosha. Pengine inaweza ikampa ugumu kwenye mbio zake za ubingwa.
Anayemfukuzia hata akishinda mechi zake bado Yanga ashuki pale juu. Anayemfukuzia na anayepambaniwa
Anayepambaniwa achukue au ubingwa.
hata ashinde mechi zake zote bado Yanga yuko pale pale juu kwa tofauti ya alama moja. Na hiyo alama moja anaweza akaifukuza mwaka mzima mpaka ligi inaisha.
Anayepambaniwa.
Chukua maneno yangu ninayokuambia.
Anayempambania ni nani?
Watajua wanaowapambania.
Lakini kuna timu inapambaniwa.
Nasemaje? Hata huyu anayepambaniwa akimaliza viporo vyake na mechi zake zote atashinda, bado Yanga anabaki na alama yake moja ile ile na hawezi kumshusha. Na hapo ndio utaona tofauti wa quality ya Yanga.
Mbona anayepambaniwa naye analalamikia waamuzi?
Mwizi pia huwa analalamika kwamba anaonewa. Mwizi akikamatwa pia analalamika kuwa anaonewa.
Kwa hiyo ni swala la kuangalia na kusubiri, ila amini haya maneno yangu ninayokuambia, hata kama wakijiunga wakaamua kuipambania hiyo timu wanaoipambania, bado matokeo hayatabadilika. Ninakuahidi na ninakupa kwa quality ambayo Yanga anayo 25-26, narudia tena, Yanga bado ni bingwa. Kwa mara ya nasemaje, Yanga hii ilishawahi kuokota pointi 3 goli moja moja, ikaenda mpaka msimu ukaisha.
Pamoja na kuokota pointi moja moja.
Sasa hawa wanaopambaniwa changanya na hawa wengine, amini haya maneno yangu ninayokuambia,
Yanga bingwa.
anamaliza viporo vyake, Yanga anaongoza kwa pointi 1, na katika safari yake hii ya kupambaniwa atakutana na Pamba tena, atakutana na Pamba nyingine tena.
Na atanyoshwa.
Ni swala la muda tu.
Ulisema Simba atapoteza kesho yuko na TRA.
Tarehe, uzuri mmoja ni kwamba tarehe 5 mwezi wa 4, kama nitakuwa nina kumbukumbu vizuri, Azam anakwenda kukutana tena na Simba pale pale kwa Mkapa.
Huenda Simba akapoteza.
Mimi sijasema, ni wewe umesema.
Lakini ulisema Simba atafungwa kwenye kuna mechi nne hapa katikati Simba atafungwa. Mechi mbili ulisema.
Twende tu. Kwani ya Singida kama asingekuwa manyamunyamu, Simba sasa anafunga goli 3.
Kwa hiyo kwenye tukiweka ya Singida ambayo itakiwa wafungwe bado mechi moja ambayo atafungwa tena.
Twende taratibu tu. Unatakiwa umpambanie mtu mwenye kikosi bora, umpambanie mtu anayejiweza. Ila kumpambania mtu asiyejiweza ni kujidhalilisha.
Na ndio kinachotokea.
Ni swala la muda. 25-26 ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga ni bingwa tena kwa mara nyingine. Kama na maswali watanitafuta na tutazungumza tena.
Yanga bingwa.
25-26 Yanga bingwa.